Ah, Dr. Masu, nakuona.
Mm.
Ndio, Kristo.
Tumaini letu.
Naam.
Eh bwana, kuna kitu nilikuwa nakiangalia hapa. Mwanangu, kumbe maandiko haya tunayakosea sana sana. Hii ndio unajua ni katiba hii.
Unakosea nini? Ndiyo.
Tunakosea. Hii ndio katiba ya Mkristo.
Nakubali kabisa. Nini nini?
Sasa nisikilize hapa. Hii Marko 5:11. Unajua muda mwingi natafakari, naumiza kichwa, nazidi kufanya tathmini yangu. Sielewi.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema hivi, na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapate 2,000 wakafa baharini, wapate 2,000. Yaani hapa nguruwe anamuomba Yesu, tutoe tuingie baharini, tuingie kule tuwaingie nguruwe. Ama pepo anasema tuingie nguruwe, tuingie nguruwe, tuingie nguruwe. Mapepo ja yameingia nguruwe. Wewe nguruwe unakula uli?
Ya, mimi nakula. Mimi nakula.
Wewe hujaelewa wapi?
Mimi siwezi kuacha. Mimi bado sijaelewa hapo.
Wewe nguruwe unakula?
Ah, mimi nakula.
Nguruwe unakula?
Nakula kabisa.
Asante. Nisaidie.
Kwani kuna mahali pameandikwa tusile?
Aha, unataka mahali kuandika eh?
Sasa kuna sehemu wapi?
Nisaidie hapa. Ngoja, ngoja.
Wapi?
Nisaidie hapa.
Wapi?
Nisaidie tena Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 11:7.
Inasemaje?
Sikiliza. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, na hao ni najisi kwenu. Mama yangu wewe, tumekwisha.
Sasa
Tushakuwa najis, yani tumenajisika. Nataka niwe profesa, nibadilishe maandiko. Nguruwe ni najisi, hastahili kuliwa. Chafu, unanajisika.
Naona leo Biblia imepotea njia leo.
Anajaribu kumfundisha maandiko jamaa kuhusu uharamu wa nguruwe, unajisi, najisika.
mimi siwezi nikakubali.
Sasa bwana alipokuja ndio namfundisha jamaa huyu kuhusu uharamu,
Siwezi nikakubali.
Wa,
unajisi
Eti
wa
wa nguruwe.
nguruwe haramu, nguruwe haramu.
Hebu msaidie.
Kasoma viandiko vyake hapa viwili, anasema nguruwe haliwi. Sasa mimi nisile nguruwe sasa hivi?
Basi sasa basi tuitupe hii.
Mimi siwezi nikakuelewa.
mimi nimefuatilia kidogo, niliminya hapo kona, ikawa nasikia unachambua
Niko namuelekeza kijana.
kwamba nguruwe najisi, nguruwe haramu, hafai kuliwa.
So mimi ni katiba. Hii inaitwa katiba, sema katiba.
Sasa leo nataka nikupe jambo jipya kama ulikuwa ufahamu. La kwanza, sisi Wakristo hatuli nguruwe, si tunakula nyama yake tu basi, hatuli, tunakula nyama yake.
Jambo la Ndio najisi.
Nyama lazima tule.
Pili, hivi nguruwe alipokuwa amenona vile, ukienda pale kwa Masawe kuna kongolo za nguruwe. Hivi unajua asili ya nguruwe kuta majina mengi, mara kitimoto, mara mbuzi Katoliki, mara mtandao, mara sijui Osama na kadhalika. Ni kwa sababu ya utamu unaopatikana kwenye ile nyama.
Sasa nyama ile ni nyama.
Sasa kwa sababu Biblia umeisoma, Biblia haisomwi kama gazeti. Kwenye Marko sura ya 5, mapepo waliomba wao wenyewe waingie kwenye nguruwe.
Sana.
Maana yake pale mlimani pangekuwa na mbuzi, mapepo yangeomba yaende kwenye mbuzi. Pangekuwa na ng'ombe, yangeomba yaingie ng'ombe. Pangekuwa na kuku, yangeomba yaingie kwenye kuku. Pale palikuwa na mtu anachunga nguruwe, tena walikuwa 2,000.
Naelewa hiyo?
Na maandiko yanasema wale 2,000 wote walikufa. Yaani nguruwe 2,000 waliona bora wafe kuliko kukaa na mapepo. Leo kuna watu wanakaa na mapepo. Nguruwe walisema bora tufe. Kwa hiyo nguruwe walioko Tanzania, China, Marekani, Matombo, Songea hawajawahi kuingiwa na mapepo.
Mwambie huyo.
Kwa wale walioingiwa na mapepo wote walikufa. Sasa twende kwenye mambo ya Walawi. Jambo la kwanza, Walawi ni Walawi. Mimi na wewe sio Walawi. We Mluguru, we Mpogolo, mi Mngoni. Mambo ya Walawi yanatuhusu nini?
We Mlawi?
Halafu umesoma andiko la Marko linaonesha wazi nguruwe walioingiwa na mapepo walikuwa 2000, wote walikufa. Na nguruwe walikubali bora wafe kuliko kukaa na mapepo ndani yao. Leo kuna binadamu wenzetu wana mapepo ndani yao, wanaishi nayo, wanaabudu nayo. Nguruwe akasema bora tufe. Kwa hiyo nguruwe wa Mbeya, wa Arusha, wa China hawana mapepo.
Naelewa hiyo.
Waliokuwa na mapepo wote wamekufa, na walikuwa 2000 tu. Na isitoshe hakuna Mkristo anakula nguruwe. Sisi tunakula nyama yake tu basi.
Nyama sio
Nguruwe analiwa na chatu. Chatu anameza nguruwe mzima mzima. Kwa hiyo sisi tunakula nyama tu, unahangaika na nyama. Alafu kwenye Walawi wewe umesoma 11:7. Anza Walawi 11:1. Biblia haisomwi kama unacheza pulutebo. Pulutebo unadokoa kete papa. Biblia usidokoe kamstari. Ukianza juu, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa kuleni, wanyama hawa msile, ndege hawa kuleni, ndege hawa msile, samaki hawa kuleni, samaki hawa msile. Kwa ile sura nzima inahusu Walawi na wana wa Israeli. Miongoni mwa wanyama waliokatazwa kuliwa na Waisraeli ni ngamia, sungura, wibali na nguruwe. Tena waliwaambia wasile samaki wasiokuwa na magamba kama vile kambale, tasi na kadhalika. Wasile popo. Tanzania hii kuna kisiwa hapa jirani, watu wanakula popo, ila nguruwe hawataki, ila popo wanakula. Lakini Waisraeli walikatazwa wasile popo, wasile bundi, wasile kunguru. Kwa kimsingi sisi Wakristo hatujakatazwa kula nyama ya nguruwe. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika Injili sasa, Marko sura ya 7 kuanzia aya 14 na kuendelea, najisi ya Mkristo ni dhambi, ndo najisi kwetu, sio chakula. Bwana Yesu ametakasa vyakula vyote. Paulo mtume ametuandikia kwenye Wakolosai sura ya 2 ya 16, hakuna Mkristo atakayehukumiwa kwa kuwa kala nyama ya nguruwe, kwa kuwa hajashika Sabato, kwa kuwa hajasherehekea au amesherehekea sikukuu za mwandamo wa mwezi. Na hiyo kama haitoshi, Paulo mtume huyo huyo kwenye Warumi sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya mwisho kaongelea mambo matatu.
Ndio.
La kwanza, watu dhaifu wanakula mboga mboga, watu wenye afya wanakula vyote. Sasa mimi na afya nakula vyote.
Sawa sawa.
Kama we dhaifu, mgonjwa, kula matembele. Jambo la pili, Paulo anasema hakuna kitu najisi kwa asili yake, bali wewe ukiona hiki najisi usile. Kwako najisi, kwangu sio najisi. Mimi ni Mngoni, kule kwetu Songea, wilaya ya Mbinga, tumegawanyika, tuna ndugu zetu wa Matengo. Wa Matengo wanakula nyani, Manda hali nyani. Kwa Matengo nyani si najisi. Kuna watu wanakula panya Mtwara, Morogoro, Sumbawanga. Muhehe hali panya. Kwa hiyo ukiona panya najisi usile. Usiwaambie wenzako msile, eti kisa wewe kwako ni najisi.
Au
Alafu mbinguni Paulo anasema kwenye Warumi 14:17, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, kule ni kufurahi tu kwa Mungu, kuimba haleluya, kumshukuru, kumsifu, kumtukuza. Bwana wewe ni Mungu wetu, tumefurahi leo, tumeingia mbinguni. Hutaulizwa ulikuwa unakula nini.
sawa sawa.
Biblia haisomwi kama gazeti. Sio kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Hivi unavyoona utamu wa nyama ya nguruwe mpaka inapewa majina mengi mengi, mara mkuu wa meza, mara kitimoto, mara ustazi, mara Osama, mara network, mara mtandao, kwa sababu ya ubora wa nyama.
Osama, Osama.
Na katika wanyama walioumbwa vizuri na Mungu, kitimoto, Mungu alitulia pale.
Bwana wewe. Ah.
Mungu pale ufundi wote kauweka kwenye kitimoto. Yule mnyama kwanza ana mapishi yote.
Ndio.
Choma sawa, roast sawa, kaanga sawa, kula kongo.
Kakubali.
Hapo nimekuelewa.
Tukitoka hapa tushuke hapa Landaba kituoni, twende pale kwa jirani yule Mchaga Kigogo pale tukapige kitimoto.
Mimi nimekuelewa. Kuna kigogo sawa, napajua pale. Hapana uko napigaga.
Twende pale.
Kakubali.
Unachelewa nini bwana?
Anataka kunihamisha huyu kwenye
Na kwa hali hii sasa hivi kila Jumatano saa 1 usiku pale nyumbani kwangu nitaanzisha somo la Biblia kwa waamini wote, japo
Haina shida.
Sawa sawa.
kwa wiki mara hii saa 1 mpaka saa 2 mje pale tufundishane Biblia vizuri, sio kudandia dandia.
Nzuri hiyo.
Watu wanakaa seminari, wanakaa Bible College, wewe umesoma leo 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 unakuwa nini haya mambo?
Sasa kama huyu angekutana na mtu usingekuwepo hapa. Au huyu amewahamisha wangapi walikuwa wanataka kula nyama kama hii?
Mbona maneno haya?
Osha walimu. Au
Badilika.
Shakuelewa. Mimi nakula.
kitamu kama kile pale.
Mimi naondoka bwana.
Nakula. Bwana
Tunashukuru sana.
Haya, haya, haya.
karibu sana bwana, karibu sana.
Haya.
Tupo pamoja.